Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na wawakilishi katika nafasi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pia unaweza ukasema kwamba mabingwa waliochukua kombe la FA, wenyewe wanakuambia kwamba wana makombe matatu ambao wameweza kuyaweka kibindoni kwa msimu huu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao wamekwenda kumalizika. Sasa baada ya mafanikio hayo ambao Young African wameweza kuyapata chini ya uongozi wa GSM kupitia rais wao, hapa nazungumzia bwana Engineer Hersi ambaye unafahamu kwamba ndio alipokea kijiti hiki na kuweza kuifanya Yanga kuwa noma na kali kiasi hiki ambacho kimefanya mpaka Afrika iweze kushtuka kwamba kuna timu inaitwa Young African kutokana na mafanikio na mbali ambapo wameweza kufika kwa msimu huu. Sio tu Engineer GSM, pia huwezi kuacha kutaja mchango mkubwa wa profesa, hapa anazungumzia Nasreddine Nabi ambaye ameendelea kukinoa kikosi hicho tangu alipoweza kufika mpaka hivi sasa. Ni takriban kama misimu mitatu, lakini mpaka sasa hivi ana misimu miwili ameweza kuchukua kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara back to back, yani mara mbili mfululizo pasipo kuweza kupoteza makombe hayo mawili ambayo ameweza kuyachukua mara mbili mfululizo. Sasa baada ya kuchukua kombe hilo na kuweza kufika hatua nzuri kabisa kuifikisha Young African hatua ya nusu ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa unaambiwa Nasreddine Nabi anasema kwamba unafikia wakati sasa wa kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine, ambapo unaambiwa kwamba Nasreddine Nabi anaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, ikiwa inakuja ni baada ya benchi lote la ufundi kwamba mkataba yao kuweza kumalizika. Walikuwa wamesalia na mkataba wa mwaka mmoja, lakini sasa wanaamua kufikia maamuzi ya kuweza kuondoka ndani ya timu ya Young African. Hii taarifa ilikuja baada ya kuweza Yanga kuchukua kombe la FA kule mkoani Tanga, ambapo kocha Nasreddine Nabi alionekana akiwaaga mashabiki wa klabu ya Young African, huku kocha msaidizi Cedric Kaze yeye akisema ya kwamba sasa hii ndio inakuwa itakuwa changamoto kwa wale ambao wanaokuja waendeleze mafanikio haya, kwamba akimaanisha kwamba wao wanaondoka. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi anaondoka ndani ya klabu ya Yanga baada ya mafanikio makubwa ambayo ameyapata ya kushinda Azam Sports Federation mara mbili mfululizo, ligi kuu mara mbili mfululizo na kufika fainali ya CAF Confederation Cup. Chanzo cha kuaminika ambacho kimeomba kutotajwa jina lake kimeniambia kwamba Nabi ndio anawaaga mashabiki wa Yanga hivyo ameondoka, ameniomba tuonane leo usiku aniage, anaondoka na ana ofa tatu mkononi, lakini inaonekana ofa iliyopo kimombele ni Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Amekiambia chanzo hiko ambacho kimeweza kusema kwamba Nabi amezungumza pande zote za amezunguka pande zote za uwanja wa Mkwakwani siku ya fainali, akionekana kuaga rasmi mashabiki wa timu hiyo ambayo ameonyesha ishara kuwa watasalia moyoni mwake milele. Itawachukua muda gani Young African kuweza kupata kocha mzuri kama huyu ambaye aliweza kuifanya Yanga ikawa tishio Ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Je, Yanga wataweza kusalia na Nabi panapo majaliwa msimu ujao, ama ndio anakwenda kweli Kaizer Chiefs kama taarifa ambazo zinakuwa zikieleza hivyo? Basi uongozi wa klabu ya Young African wao watakuja kutoa taarifa rasmi. Je, Nabi ni kweli anabwaga manyanga pale Jangwani ama ataendelea kusalia hapo Jangwani kuwafundisha soka watoto wa Jangwani namna kuweza kuchukua makombe kirahisi na namna ambavyo sabu zake zimekuwa zikiwaathiri wapinzani wake? Je, ni kweli atasalia ama hataondoka? Na we mtazamo wako ni upi? Je, Nabi aendelee kubaki ama aondoke akatafute malisho sehemu nyingine? Niandikia hapo kwenye upande wa comment kama ilivyo.